Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo ikiwa ni Machi 13, nini ambacho kimeandikwa, na tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa hii leo ikiandika kuzaliana tishio la ukuaji kiuchumi, ndio ambacho kimeandikwa katika magazeti ya leo.
Haya, sawa.
Haya.
Taarifa kubwa utaiona hapo, lakini pia ziko taarifa nyingine ambazo zinapatikana katika gazeti hilo.
Taarifa nyingine ni pamoja na Shigela na Mtaka watajwa panga pangua ya CCM, ndicho ambacho kimeelezwa hapo. Dr. Buriani atua Tanga na vipaumbele vinane. Lakini mnyukano wa Mbowe walioshika nyumba yake mahakamani. Simulizi hiyo utaipata hapo katika gazeti hili la Mwananchi. Serikali ya kwa kisiki kesi ya uendeshwaji bandari ya Zanzibar ni taarifa nyingine pia ambayo ipo hapa. Tumeanza mfungo wa Ramadhani, habari picha pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi hii leo.
Haya, gazeti la Mwananchi linaandika hivyo. Naam.
Naam, tugeukie gazeti lingine baada ya hili, kile ambacho kimeandikwa katika ukurasa wake wa mbele hii leo tukujuze hapa. Nipashe kubwa, upasuaji wa okoa mtoto asiyemeza chakula miaka 6, mtaalamu wa hisabati afukua mzizi wa kufeli kusikoisha. Na kesho tu itakuwa ni siku ya hisabati duniani, siku ambayo pia imewekwa kwa ajili ya kufanya tathmini na kuangalia pia namna ambavyo mambo yanakuwa. Lakini Nipashe inaandika pia nyumba ya wakili yabomolewa kutoa haki ardhi ya mjane, ni miongoni mwa taarifa ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe.
Haya, upasuaji wa okoa mtoto asiyemeza chakula miaka 6, jambo la kuwapongeza madaktari ambao wamefanya kazi hiyo kubwa. Miongoni mwa yale ambayo tunayashuhudia kwenye hospitali zetu ama kwenye sekta ya afya ikiendelea kukua kwa kasi.
Lakini hapa Nipashe inaandika pia kuhusiana na aenda na staili ya vitendo kuliko maneno mengi. Miaka 3 ya Samia utaipata hapo. Waandishi waachia nyumba ya Mbowe wabaki na milioni 62, ni kile ambacho utakipata hapo. Mama aliyeua wanawe wawili kwa soda yenye sumu naye afa kwa sumu, ipo pia katika gazeti hili la Nipashe.
Haya, matukio ambayo yanasikitisha kweli kweli ambayo tunashuhudia hapo. Sawa, ukiachana na gazeti la Nipashe tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa. Mwanahabari anaandika 9 wafa baada ya gari lao aina ya Noah kusombwa na maji kule Ruvuma. Imekuwa ni habari kubwa ambayo pia tumeiona kwenye taarifa zetu mbalimbali, kwenye kurasa zetu mbalimbali za magazeti, kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii pia tumeiona hiyo. Na iko taarifa nyingine, Rais Samia afuturisha Ikulu Dar es Salaam. Taarifa nyingine ni Tanzania na Palestina kushirikiana. Na ni ushirikiano wa miaka mingi. Unajua ukizungumzia Palestina unaizungumzia nchi ambayo imekuwa kwenye mgogoro kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 70 sasa, tangu mwaka 1948 kulipokuwa taifa la Israel lilipoundwa. Tangu wakati huo kujawahi kuwa na utulivu katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Wakati tumepata uhuru bado kulikuwa kuna mgogoro unaendelea na nchi ziligawanyika kuhusiana na nani wanamuunga mkono, hasa wakijaribu kutazama nani ana haki kati ya Israel na Palestina katika baadhi ya mambo. Tanzania tulichukua msimamo wa kuiunga mkono Palestina kwenye masuala kadha wa kadha, hasa kuhusiana na yale ambayo yanahusu himaya yao ama ardhi yao. Kwa hiyo tukizungumzia ushirikiano kati ya Tanzania na Palestina ni ushirikiano wa miaka mingi ambao ulijengwa tangu enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye mwenyewe aliamini kwamba katika baadhi ya mambo Palestina walikuwa wanapokwa haki yao, hasa ile ya ya kumiliki na kuwa na sauti kuhusu himaya yao. Na wakati mwingine pia jumuiya ya kimataifa ikawa inalaumiwa kwa kufumbia macho baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanafanywa dhidi ya Israel. Kwa Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa ama yamekuwa yakishirikiana na Palestina katika masuala kadha wa kadha.
Naam, na hilo ni kubwa pia katika mwendelezo wa ushirikiano huo, na ni katika sekta zaidi ya biashara pamoja na uwekezaji. Bandari Mtwara yapokea vifaa na mitambo ya kisasa kuongeza ufanisi wa kazi, lakini Mhagama akabidhi magari na pikipiki watendaji wa programu ya AFDP. Hayo utayapata katika gazeti hili la Mwanahabari.
Moja kati ya vitu ambavyo vitatusaidia kukuza uchumi wetu ni suala la kuimarisha bandari zetu. Ni jambo muhimu sana. Tunaona kuna mataifa ambayo yanahangaika sana kutokana na kutokuwa na bahari, na hivyo kila kinachoingia kwenye taifa lao inabidi kipitie kwenye nchi nyingine, kwa sababu kama unavyofahamu mizigo mikubwa mingi lazima isafirishwe kwa njia ya bahari. Ukiagiza vifaru leo Hilda, hauwezi ukapandisha kwenye ndege ili vifike kwenye nchi yako. Kwa lazima vipite kwenye nchi nyingine ambayo inamiliki bandari kama Tanzania. Sasa na unajua unapopitisha vitu kama hivyo lazima viangaliwe, vikaguliwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja kati ya changamoto ambayo inakuwepo ni kwamba wakati mwingine vitu ambavyo vikitakiwa viwe siri unakuwa huna hiyo nafasi. Ndio maana ukiangalia nchi kama Ethiopia sasa hivi inapambana sana kushirikiana na Somaliland kwa sababu Ethiopia yenyewe haina bahari, haina bandari kushirikiana na Somaliland ili waweze kupitisha mizigo yao kule Berbera katika moja kati ya bandari za Somaliland. Sasa wao wanafanya hivyo licha ya kwamba Somaliland kwa wengine wanaamini kwamba ni sehemu ya Somalia. Kwa hiyo jambo ambalo pia limetengeneza mgogoro kati ya Ethiopia na Somalia. Lakini ukiangalia mataifa mengine kama Congo, Zambia, Malawi na wenyewe pia yamekuwa yakitumia bandari zetu kupitisha mizigo yao. Sasa kwa mfano kama mataifa haya ambayo tumepakana nayo kwa upande wa kusini, inabidi tuzitumie vizuri hizi bandari za kusini, kwa maana kwamba bandari ya kwa mfano ya Mtwara, bandari ya Kilwa, ili mizigo ile iweze kupita kule kule na kuelekea kwenye hizo nchi.
Mtwara.
Sasa ikipita mizigo mingi inapita bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu bandari ya Dar es Salaam ufanisi ni mkubwa, ni kubwa kulinganisha na bandari nyingine. Kwa sasa kuimarisha pia hizi nyingine utasaidia kupunguza ule mzigo ambao tunauona ndani ya bandari ya Dar es Salaam, ambao wakati mwingine mizigo inalazimika kukaa muda mrefu ikihudumiwa. Na wakati mwingine pia tunashuhudia msongamano mkubwa sana wa magari bandarini na hata huko barabarani yakielekea katika nchi jirani.
Magari.
Sasa hizi kuimarisha hizi bandari nyingine kama bandari ya Mtwara na bandari ya Tanga itasaidia kupunguza hiyo hali.
Kutoka gazeti hili la Mwanahabari tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, kile ambacho kimeandikwa na sasa ni Majira kubwa, mwendo wa Rais Samia kalamu tu sikufoka, ndicho ama ndivyo ambavyo Majira imeandika hivyo.
Naam.
Aungwa mkono kwa pangua pangua, wasema yanayojiri mikutano ya Makonda kipimo kwa wateule wa rais kujitathmini kama wanatosha. Hilo ndilo kubwa katika gazeti hili la Majira. Lakini Waziri Mhagama akabidhi magari programu ya AFDP. Muhimbili yazidi kuandika rekodi huduma za kibingwa, na mara hii ikifanya upasuaji kwa njia ya matundu madogo mtoto wa miaka 7 kama ambavyo taarifa ile tuliona, ambaye alikuwa na tatizo la kumeza linalojulikana kitaalamu kama achalasia cardia tangu akiwa na umri wa mwaka mmoja. Kwa hivyo kwa miaka yote ambayo ameishi hiyo, kabla ya kufanyia upasuaji amekuwa akipata shida hiyo, lakini sasa baada ya matibabu
Kwa chakula inabidi wamwekee, wamuingizie, maanake hawezi kumeza, sio?
inawezekana hali ndio ilikuwa hivyo. Kwa hivyo kwa sasa bila shaka basi mambo yatakuwa sawa kwa upande wake.
Basi tunawapongeza madaktari, lakini tunapongeza pia uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili chini ya Profesa Mohamed Janabi. Kiukweli kuna mabadiliko makubwa ambayo yanaonekana. Kuna matibabu ambayo tulikuwa tuyashuhudia yakifanyika sasa hivi yanafanyika nchini, na sio tu Muhimbili, kwa sababu tunazungumzia taasisi tatu ambazo tunaona zenyewe zimefanya reforms kubwa.
Nchini.
Tunazungumzia JKCI, taasisi ya moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete ambayo pia iko pale, na hali kadhalika taasisi ya mifupa MOI ambayo imekuwa ikitoa huduma za mifupa, na wenyewe pia wamekuwa wakifanya matibabu makubwa na kiasi cha kufanya hata watu kutoka mataifa mengine sasa wanakuja kutibiwa Tanzania, na watu kutoka mataifa mengine wanaomba madaktari wa Tanzania waende katika nchi zao wakaweke kambi kwa ajili ya kutatua changamoto kama hizi.
Moyo.
Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kama Watanzania kwamba tunapiga hatua kwenye sekta ya afya. Madaktari tunaowasomesha kwa kodi za Watanzania wanazitendea haki na wanafanya vizuri katika hilo eneo na wanafanya kazi hii kwa upendo. Katika baadhi ya matukio tumekuwa tukishuhudia kwenye vyombo vya habari namna ambavyo wale ambao wanafanyiwa hayo matibabu wanazungumza kuhusiana na huduma ambazo wamezipata.
Na pale ambapo huduma zinastawi katika jamii yoyote, basi inakuwa ni afya kwa maendeleo kwa ujumla.
Naam.
Pamoja na taarifa hiyo, ipo taarifa pia wadau mfuko wa NHIF na kamati wakaa meza moja, serikali ikiagiza kupitiwa tena kwa kitita kipya cha mfuko wa taifa wa bima ya afya ili kuendelea kuboresha huduma za kitita katika maeneo ambayo bado yana changamoto. Na wito huo umetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. John Jingo. Na bila shaka adha ile ambayo wanapata wahusika ambao ni wateja ama wagonjwa wenyewe ambao wanatumia huduma hiyo wasiweze kupata.
Kwa maana yake ni kwamba bado mazungumzo yanaendelea, na kwa tafsiri nyingine kwamba bado hatujapata suluhisho la changamoto inayoendelea. Wakati tunaendelea na huu mchakato, lazima tufikiri kuhusu muda, kwa sababu muda hausubiri. Wakati huo huo pia tufikirie kuhusu changamoto ambazo wanazipitia Watanzania hivi sasa ambazo zinatokana na huu mkwamo. Kwa sababu unajua unavyozungumzia kuhusiana na swala la afya ni swala la kufa na kupona. Mtu ambaye ni mgonjwa alikuwa anatibiwa kwenye hospitali fulani ya binafsi, anaambiwa bwana, sasa hataweza kuendelea kukupa matibabu kwa sababu mabadiliko yaliyofanyika NHIF sisi hatukubaliani nayo. Ni kitu ambacho kinaleta usumbufu na kinaweza ikasababisha changamoto nyingi kwa wananchi. Sasa hili ni jambo kubwa. Binafsi nilitegemea kwamba lingechukuliwa kama jambo la dharura. Kwa kizungu wanasema something of an utmost urgency, yani swala la dharura ya juu sana, kwa sababu ni swala ambalo linahusu afya za watu.
Dharura.
Litatuliwe na mamlaka. Kama kuna changamoto yoyote ambayo imeonekana ama kutoelewana kati ya hawa wamiliki wa hospitali binafsi na NHIF, basi mamlaka za juu zingeingilia kati na zitatue jambo hilo kwa haraka.
Pamoja na hilo, zipo taarifa hapo ikisema aliyeua watoto wake kwa sumu naye afariki dunia. Simba weupe na tembo wakimbizi Ruvuma walivyochochea sekta ya utalii. Kagame akubali kukutana na Tshisekedi kuhusu mzozo wa mashariki mwa DRC, na Japan yaishauri Tanzania kufanya maboresho katika uchumi.
Sawa, tukiachana na gazeti la Majira, tutazame sasa gazeti lingine. Gazeti la Wamachinga linaandika TPA yatekeleza agizo la Rais Samia, iwezesha bandari ya Mtwara vifaa na mitambo ya kisasa. Ni yale ambayo tulikuwa tunazungumza kujengea uwezo bandari nyingine ziweze kufanya kazi vizuri na ziweze kupunguza ule mzigo ambao tunauona upo katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini kamati ya bunge imeitaka TANROADS kusimamia barabara ya Noranga kwenda Itigi ikamilike kwa wakati. Mbeto aweka wazi CCM kutoa kipaumbele kwa viongozi bora. Mwigulu asema Rais Samia amedhamiria kuona Watanzania wakishikilia uchumi wao wenyewe.
Haya ndio haya ambayo utayapata katika gazeti hili la Wamachinga. Tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele.
Na tusomee gazeti lingine linalofuata huko Hilda, nafikiri kuna Uhuru, bado hatujalipitia vile vile Habari Leo.
Naam, katika gazeti ama katika ukurasa wa mbele leo ikiwa ni Machi 13, Uhuru inaandika Dr. Mwigulu achambua bajeti ya trilioni 49.3 ni ile ya mwelekeo ambayo itakayotumika katika mwaka wa fedha 2024 2025 na aonya wanaopotosha uhalisia wake. Asema fedha zilizotengwa kwa maendeleo ni shilingi trilioni 16 ikilinganishwa na shilingi bilioni 200 za ujenzi wa viwanja.
Hilo ndilo kubwa katika habari leo katika Uhuru. Lakini Rais Dr. Samia azidi kupanga watendaji. Dr. Jafo aeleza faida za miradi ya mazingira. JKCI kuokoa milioni 500 ujio wa madaktari bingwa.
Yeah.
Rais Samia mgeni rasmi kongamano la wanawake hii leo. Lakini wafanyabiashara watii agizo la Rais Dr. Mwinyi. 9 wafariki gari likisombwa mtoni. Ndivyo ambavyo Uhuru inaandika katika ukurasa wake wa mbele.
Sasa ulikuwa unazungumza hapo kuhusu bajeti ambayo kwa kiasi kikubwa ina ongezeko kwanza la kama trilioni 5 hivi kutoka trilioni 43 44 ya bajeti iliyopita mpaka trilioni 49 hivi sasa. Moja kati ya vitu vinavyofanya bajeti hiyo iongezeke ni pamoja na kuandaa AFCON pamoja na uchaguzi. Sasa hili la kuandaa AFCON, unajua historia inaonyesha kwamba kuna mataifa ambayo yaliwahi kupewa nafasi ya kuandaa AFCON wakafanya maandalizi. Ukishapewa nafasi ya kufanya maandalizi, wanakuja tena timu ya CAF, wanakuja kuangalia kama umekidhi vile vigezo vya kuhosti ya mashindano.
Kufanya ukaguzi.
Wakiona maandalizi uliyofanya ni kidogo, hiyo nafasi wanampatia mtu mwingine. Kwa hiyo inabidi tujitahidi, kama ni hivyo viwanja vinajengwa, vijengwe viwanja ambavyo vina standards za kimataifa, viwanja vizuri, lakini pia tuandae maeneo mengine kama hoteli na vitu vingine, na pia hata wananchi wahamasishwe kuona fursa sasa katika michuano hiyo, kwa sababu tutashuhudia wageni wengi sana wakija Tanzania mwaka 2027.
Naam. Haya, ni jambo la msingi na la muhimu kufuata hivyo. Tunakamilisha hivi chapa za leo.